Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hela si ya kwako babu. Hela ni ya kwako. Unatangazia, unamtangazia nani? Unamtangazia ili iweje? Kama una hela watu wanakujua tu, au kama mtu fulani aye yupo vizuri tofauti na mimi au tofauti na yule. Au ila wewe unakuwa mzee. Kuna mtu mmoja akwambia kimya kimya mzee wa nani mzigo wa Jmo kimya kimya. Unakuwa kimya kimya ila mtu atakuhadisia, mtu fulani bwana ana mawe sana. Mtu fulani ana mawe. Lakini sio wewe mwenyewe bwana nina mihela nini? Umeona mwanangu mirundo hii? Mwanangu umeona hii? Wewe ulikuwa na hapa mimi na hapa. Sio vizuri.
Tapatapa.
Sio vizuri babu. Kwanza mtu mwingine ukijitapa mwingine hapendi. Shabiki unampunguza unajua. Ukishajitapa tu mwingine hapendi, mshabiki unampunguza mshabiki. Kwa nini ajitape? Hela si ya kwako babu. Kaa na maisha yako, endelea na maisha. Watu tusonge mbele. Mimi napenda sana ujitape kama unatoa kibao kizuri cha muziki. Mwanangu ile single umeiona ile? Mimi nakwambia yes mwanangu, nakupigia sauti ile single kweli imesimama.
Lakini sio kuonesha onyesha pesa.
Yaani ukionyesha pesa sasa umeonyesha maisha yako ambaye ya ajabu ajabu, ambaye wewe muda wote wakati wote tu unaweza ukarudi kwa kila time unakuwa unaongeza mibouncer. Mibouncer unaongeza tu kwa sababu unajitamba ambaye vitu ambavyo havipo. Maana afadhali uweke mabouncer ambaye waliosomea bodyguard. Unajua kuna bouncer na bodyguard vitu viwili tofauti unajua. Sasa unaweza ukaweka watu wananyanyua nondo lakini ile hawajui ile kukulinda wewe. Umeona bwana? Kwa ajili ya haya mambo haya kujionyesha onyesha pesa.
Lakini wanasema kwamba unapokuwa unaweka wazi mafanikio yako ni njia pekee ya kuwapa watu matumaini kwamba pesa ipo.
Ya, sasa unamweka wazi nani? Wewe unajiweka wazi ili iweje? Kama unakula dagaa, kula dagaa. Kama unakula samaki, kula samaki. Kama unakula ng'ombe, kula ng'ombe. Awe dalili zinaonekana tu kwa yule mtu ambaye dalili inaonekana kwa yule mtu anakutazama. Ah, jamaa yule ipo vizuri sasa hivi yule. Wewe si unamuona bwana? Mara msafiri mkubwa, mara mzee kula kwake yani mboga saba. Yaani mtu anakuhadisia tu mwenyewe. Na mtu choka hoi anakujua kabisa wewe ni choka hoi. Kwa hiyo haina haja kumhadisia kwamba mtu bwana yeye 1 2 3 hivi na hivi. Hamna kitu kama hicho. Kwa nini? Ili iweje? Wewe ukisha kwa standard tunakujua huyu jamaa ipo vizuri huyu. Hata wewe unatulia kimya. Ah, mwanangu sasa hivi nasikia upo vizuri kweli. Unaona mchana unasikia na nani? Sijamwambia mtu, sijatangaza kwenye media. Sijamwambia mtu yote kama nipo vizuri. Weka kwambia nani nipo vizuri. Achana na ushamba huo bwana. Wewe njoo hapa kama unataka kazi, wewe njoo bwana, mimi nataka nijiunge nipige kazi. Lakini hapo mwanangu upo vizuri. Hata na yeye anasema, nipo vizuri babu. Wewe hujaona ile, hebu ukafungue midraw pale nini miela ile pale, unaona ile mwanangu, hebu chukua chukua kwanza kajenge kibanda kule kwako. Why? Upo vizuri? Ndio nipo vizuri. Naye kakwambia mdogo wangu, mbona unataka kunipambanisha tena na game ambaye sio? Wewe njoo hapo fanye bwana, tufanye 1 2 3 basi tutafute kipato ili tuongeze kipato kwenda juu. Ya, mimi napenda sana iwe hivyo. Napenda.
Unakuta mtu ananunua cheni, ukinunua cheni unaweka wazi mtandaoni, bwana nimenunua cheni. Umenunua ndinga, umenunua gari kubwa unaweka mtandaoni, bwana nimenunua ndinga, bwana angalia ndinga hii nimenunua. Mauzo kibao.
Huo ni ushamba. Huo. Huo ni ushamba. Huo. Wewe ukishanunua ndinga ukitembea na lodi tu, ukitembea lodi unajua jamaa na ndinga. Ah, namba mwanangu ana D sasa hivi. Au mtu mmoja anajipiga mwenye mahesabu, mwanangu ana mkwaju. Ukinunua macheni babu, cheni kwani cheni unaiva wapi? Cheni zinaiva wapi? Bako zile yenyewe ikionekana mbaya jamaa na cheni. Haina haja tena bwana, mwanangu cheni ili hapa. Why? Lakini ukivaa bakoni jamaa bwana silver la kale, bwana silver mwana ana mzigo wa milioni pale kaushika. Bwana ana mzigo wa milioni 3 kaweka. Bwana ana ndinga sasa hivi umemwona yeye alivyo, ana D mwanangu anatembea nayo. Ana vogi, vitu kama hivyo. Wewe si unatembea nayo. Sasa kwa nini tena umuite mwandishi wa habari bwana mwanangu lipige hilo hapo litoe kule? Why? Hamna kitu kama hicho. Yenyewe inajionyesha babu. Yenyewe inajionyesha. Yenyewe inajionyesha.
Sio mpaka upige picha gari unayomiliki.
Umpigie nani picha? Upige picha iliweje?
Biki waone.
Unapiga wewe au anakupigia mtu?
Yaani kwa mfano wewe umepata pesa hapo. Unampa mshikaji simu, bwana shika simu yangu, alafu unanipiga picha mimi nahesabu pesa hapa.
Sasa ili iweje?
Uonyeshe kwa wadau.
Uonyeshe kwa wadau ili iweje sasa?
Ndugu zako.
Ndugu anajua kama una hela. Sio kwamba bwana nipige picha ni sasa ndo nini kwanza ili iweje? Pesa hiyo ni ya kwako. Umeitafuta kwenye siri. Kama ulitafuta ile pesa kwa siri, unapatana na yule mtu kwa siri kwamba bwana nipe kiasi fulani. Bwana mimi kiasi fulani sina, na kiasi fulani. Na kiasi fulani, hicho kiasi fulani kidogo. Hebu niongeze kiasi fulani mimi nipige show hapa ya ajabu, show ya kibabe kwa sababu na 1 2 3, nipe kiasi fulani. Umeona? Kwa hiyo mnapatana nyinyi wenyewe mkiwa siri. Sasa kwa nini kama mmepatana mkiwa siri, kwa nini ile hela na wewe usiende kuingiza kisiri ukaendelea kutilia na mambo yako? Mpaka tena nipige picha ili iweje? Ili iweje? Hata kama ukipiga picha nani unampa? Unampa faida nani? Sisi kama sisi tunajua kabisa mtu fulani anapiga show sehemu fulani, ana hela kiasi fulani, sisi hatuna haja ya kujua. Sisi tunachojua kwamba mtu fulani anafanya kazi basi. Sio kwamba utoe tena hela. Wewe umepiga kwa 200, kwa 300, hiyo ni siri kati ya wewe na yule alo mwajiri wako. Basi biashara imekwisha. Lakini mimi sikupenda iwe hivyo. Sikupenda.
Hupendi kabisa wasanii kuweka wazi mafanikio.
Sipendi. Mafanikio watayaona watu wengine. Unapokuwa tu katika mazingira yako jinsi unavyoishi tunajua huyu ana mafanikio. Lakini ile kitendo cha kupiga picha hela, kuonyesha nini, wapige wengine, wapige wengine, sio wewe, wapige wengine kabisa. Wengine wanaokufuatilia. Kuna machawa. Machawa wapige machawa huko makunguni, ndio wapige huko, warushe rushe. Wewe mpo kimya. Mbona kuna watu wapo kimya hapa? Watu wapo kimya, wanamuziki hao wapo kimya kabisa, hata habari hawana.
Na wana pesa.
Si yupo mdogo wangu yupo hapo Kiba nini, kwani kashajionyesha muda mrefu kwamba apige hili apige hili apige hili, yupo pale Kiba katulia nini.
Alikiba na hela.
Anayo, kwani asiwe hisi bado anaishi? Kwani mtu unaishi bila hela? Unaishi bila hela? Unaishi na hela babu. Hapa Dar es Salaam unaishi na hela. Hela ndio inakufanyisha wewe uishi hapa Dar es Salaam, si ndio eh?
Pesa.
Pesa ndio kila kitu, pesa ndio naishi. Anavaa pesa, anakula pesa, anajenga nyumba pesa, au ana gari pesa. Yaani pesa ndio kila kitu.
Turudi kwako. Ulishawahi kuweka wazi mafanikio yako mtandaoni?
Mimi hata kidogo mwanangu. Mimi siwezi kuweka mtandaoni hata siku moja eti nitoe hapa. Hata nikipata laki yangu moja nikiipata katika shughuli zangu siwezi nikaika wazi. Na ndio maana leo naongea na wewe mwandishi. Sitoweka wazi kwanza maisha yangu. Kwamba eti bwana mimi naingiza kiasi fulani kwa siku, au bwana mimi nafanya sehemu fulani kazi naingiza 300 kwa siku au 500 kwa siku. Kwa faida lipi sasa? Siwezi nikaweka wazi. Hata nikiwa milionea siwezi kuweka. Wapo watu milionea lakini haweki wazi hapa. Sawa eh? Na wameanza kutafuta hela kitambo mwanangu. Hata muziki wenyewe haujulikani hapa Bongo. Watu wameanza kutafuta hela kitambo. Na wapo lakini hawajionyeshi. Watu wanazama tu kwenye mitandao. Oh, leo mtu fulani leo tajiri wa East Africa nani kwenye mitandao. Kaka kaka tajiri wa East Africa bwana namba 1 huyu. Wanaongopeana tu kwenye Instagram kwenye nini. Tata bwana tajiri namba bwana unamjua fulani wewe? Ngoja tumcheki tajiri namba ngapi? Wao, lakini wao wenyewe wametulia. Sio kwamba hawana hela. Wameanza kutafuta hela kitambo na wana hela.
Wametulia kimya.
Ani hata habari hana. Umeona? Hata habari hana. Na umjui analala wapi, anashinda wapi na anakuwa wapi. Yaani yupo vizuri, yani yupo vizuri tu, lakini yupo cool. Yupo cool. Haipendezi, haipendezi. Kwa sababu unajua nikwambie kitu. Wewe unapojitangazia mimi nina hela, nafanya hivi 1 2 3, hata katika watu waliokuzunguka. Achana na machawa, watu waliokuzunguka ina maana ndugu. Hata ukimwangalia ndugu pale, da. Yule jamaa yule si ndugu wa fulani yule. Mbona ndugu yule mbona ana hela sana? Mbona mdogo wake vipi yule? Mbona anafunza yule mpaka miguuni inakuwaje pale? Why? Wakati ndugu yake yule sengemchukua tu amweke sehemu fulani nini? Zile sifa ambazo za kukwambia wewe una hela kwa sababu ushajionyesha na yule ndugu yako pale alokuzunguka, achana na machawa hao walokuzunguka, na maana kwenye familia yako wengine washakuwa wameshindia maboga. Wameshindia maboga, si ndio? Yaani kila siku hao mwezi wa Ramadhani tu wanatumia maboga, miogo nini kila siku mwezi wa Ramadhani kwao. Hata wewe mwenyewe ndo una hapo una hela yani ya kufa mtu. Yule ndugu yako atakumpa 300,000 ya kufanyia msingi pale ambaye auzeuze dagaa sokoni. Umpi. Hata analalamika, mimi bwana tufurahi bwana ndugu yangu bwana.
Fulani ndugu yako, ndugu yako. Mbona mwaga hela babu? Mbona mwaga hela nini? So usienge kupa angalau 300,000 uje kuuza magimbi hapa. Ambia utafanyaje bwana? Mimi siwezi nikamsujudia, siwezi nikamfuata nikampigia saluti kwa sababu yeye mwenyewe anajua mimi nipo hoi. Sasa haipendezi. Hela kuwa nayo, kama unakuwa nayo hela, tulia kuwa nayo. Au usimwage kwa mtu, usitoe kwa mtu. Wewe tulia kama ilivyo. Sio tena hata ukimpa mtu ficha siri yako. Wewe mfuate bwana, wewe una shida fulani nini? Kinyemela pa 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 pa. Yeye ndo ataenda huko sasa kukuhadisia. Sio wewe tena bwana, tupige picha mwanangu hapa, muone mwanangu nampa mzigo hapa, muone huu. 200,000, 300,000, 400,000, why? Haipendezi.
Piga picha hiyo.
Kibinadamu haipendezi babu. Yaani hata kwa Mungu, Mungu apendi. Ndio maana unapotoa mtu lazima mkono uweke hivi. Au unampa yule unaompa mkono hivi na yule na anafinya hivi. Yaani mtu asijue shingapi umempa na kiasi gani kimetoka. Yaani ndio maana unaambia unafinya mkono, unampa na yeye anafanya pap, anaondoka. Yaani tunavyotakiwa kibinadamu, kidini, kidesturi, sio kwamba ujitangazie. Ni fulani nimempa kiasi fulani bwana. Ili iweje? Wewe unataka kumsaidia mwite kinyemela, tena ukiweza jifungie chumbani kabisa asione, akatangaze yeye kule. Nimepewa mzigo na mtu fulani kiasi fulani, yeye hatajua yeye sasa. Kwa hiyo umenyamaza kimya. Sasa wengine sasa kweli bwana umekupa mzigo huu, kweli yule mtoaji kweli yule. Mbona mtoaji mwepesi tu? Bwana si atuamini bwana. Yeye sio mtoaji bwana. Wewe mtu wa sita wewe unasema hivyo hivyo umechukua milioni 20 au milioni 40. Yeye sio mtoaji bwana. Ndio inavyotakiwa yani. Ndio inavyotakiwa kidini, kivyovyote vile ndio inavyotakiwa.
Kimya kimya.
Kimya kimya ajitangazie mwenyewe. Bwana nimekwenda sehemu fulani bwana, nimechukua 100 bwana. Nimechukua 100, haiwezekani. Yule mtoaji 100 kweli yule? Wewe ipo serious sana yule. Hela unajua anavyojua hela yule ataka kukupa 100 kweli? Aamini. Ambia 100 kanipa.
Tumalizie kwa hili. Neno moja kwa wale ambao wanapenda sana kuweka wazi mafanikio yao kwenye mitandao.
Mimi kwa wale watu wanaoweka uwazi kwenye mitandao, mimi naona nilimbukeni. Wale nilimbukeni.
Limbukeni.
Limbukeni kwa sababu maisha hayawi hivyo na maisha hayatakiwi yawe hivyo. Umeona eh? Katika maisha ya kuishi, unajua maisha kuweka mitandaoni, mimi naona maisha yanatakiwa uwe kama kosti yako ndani. Sawa, umevaa suruali yako nzuri, umeweka kosti yako ndani, umeipiga pap. Unaona, unatembea mtaani, umechomekea nini, ajui kwamba umevaa kosti gani. Mimi ndo naona maisha hayo ndo maisha mazuri. Iwe kama kosti ya ndani unavaa, yani iwe siri, lakini sio kwamba kutoa mtandaoni. Hii naona sijui ulimbukeni, sijui sielewi, sijui wamechanganyikiwa na nini. Unajua sisi bwana wazee wetu walikuwa wapo hivyo na walikuwa na hela, yani mtu ajionyeshe, yani hela kaifungia ndani kwenye kibubu kabisa, kwenye sanduku, kwenye kichuku, da hata na kusubiri wewe mtoto umeshaenda shule, yeye ndo anapengua papa. Anatoa shilingi 3,000 anaweka pembeni pale basi. Yaani maisha ndio yanatakiwa yawe hivyo. Lakini unatoka kwenye mtandao hivi na hivi nini na nini. Wewe unatoa kwenye mtandao milioni 3, wenzao kule wana mabilioni ya pesa hata kwenye mtandao watoi. Mimi nataka maisha kwao, nawaambia hivi, maisha yawe kama kosti, yani chupi ya ndani yani. Tap, umevaa siri yako. Mimi napenda iwe hivyo. Wasipende kutoa hela kwenye mitandao. Sio vizuri. Ukibuma ukiwa una kitu utafanyaje? Ushatoa sana mihela kwenye mtandao, sasa una kitu utafanyaje? Utajitoa tena kwenye mtandao nimefeli? Ndio hivyo. Ukijitoa tena bwana nimefeli sasa. Jamani nimefeli, nisaidieni kwa sababu nilikuwa natoa sana kwenye mihela kwenye mtandao, sasa nimefeli, nirudishe, nitafanyaje jamani nimefeli? Utajitoa. Kwa hiyo ukishajitoa kwenye mtandao kama una pesa, basi unapofeli jitoe vile vile.
Ujionyeshe.
Ujionyeshe. Tusitake tena sisi kukuhadisia babu. Umenielewa? Sitaki sisi tukuhadisie. Au ukishaona kwamba umefeli, jionyeshe tena nimefeli. Kwa sababu kuna kufeli kupo, unapanda na unashuka. Umenielewa babu? Mtandao si nataka ukishatoa mihela na ukifeli ongea vile vile, bwana nimefeli. Mimi naona ndio hilo, lazima wafanye hivyo. Wafanye hivyo.
Sawa sawa. Hivi nani jina mzee wangu?
Bwana naitwa Suleiman Ali Kinda wa Beku wa Chamwanda wa Jeremy Ntagwa aka Kinda. Yeah.
Kinda.
Mzalamo mmoja hivi kutoka Masaki hapo. Yeah. Maki watu wengi wanaanza kusema, mbona huyu bwana amng'ang'ania sana Konde Boy sana toka Tandahimba ni no. Mimi hata Kimakonde sikijui babake. Ni mzalamo mmoja kutoka hapo kala, lakini na balaa. AKA hapo kuja kunitafuta naitwa Kinda. Hiyo ndio AKA yangu.
Lakini na majina marefu sana, naitwa Suleimani wa Ali wa Kinda wa Beki wa Chamwande na Wajela Mintagwa. Yaani mtoto wa mfalme peke yake. Ndo mimi hapa.
Mzee wangu.
Au babu. Poa.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.